Naam, hujambo mfuatiliaji wa Sihami Online TV. Nikumbushe kama bado hujasubscribe, subscribe sasa channel yetu ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati za kimichezo za hapa nyumbani. Kuna taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuwakosa wachezaji wao wa kimataifa, hasa wale ambao wanaonekana kuwa ni tegemezi kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mtu kama Bernard Morrison, lakini mtu kama Yannick Bangala, Khalid Aucho na wachezaji wengine ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha ushindani cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa maswali yamekuwa mengi kwa baadhi ya mashabiki juu ya uongozi mzima wa klabu ya Yanga, juu ya wasiwasi uliojitokeza, huenda wachezaji hao wakawa hawana mikataba, mikataba imesitishwa, au kuna nini ambacho kinaendelea nyuma pazia kati ya wachezaji na klabu, maana mechi nyingi hawaonekani kucheza mtu kama Bernard Morrison ambaye moja kwa moja alieleza sababu ambazo zinafanya kuwa nje ya uwanja ni sababu za kifamilia, lakini watu wamekuwa na comment tofauti kulingana na kile ambacho kinaonekana Bernard Morrison akiendelea na mambo yake ya kijamii huko nchini kwao Ghana. Sasa kufuatia sakata hili hapa Sihami tumeona tukupe updates ya kina kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kunako klabu ya wananchi Young Africans. Sasa kufuatia mambo hayo, Sihami Online TV tumeona tusio wachoyo wa fadhila kukupa taarifa hii kwa wakati, wewe mfuatiliaji wa Sihami. Sasa baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu jana kutamatika, huku Yanga kibuka na ushindi wa bao moja pekee katika uwanja wa Mkapa, goli kifungwa na Fiston Mayele, kumezuka mjadala mkubwa juu ya baadhi ya wachezaji wanaonekana muhimu kukosekana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huku kigezo kikubwa ikiwa ni ruhusa maalum. Sasa wakati mjadala huu ukiendelea, majibu kutoka kwa baadhi ya watu wa timu ya Yanga amezidi kuweka wasiwasi juu ya baadhi ya wachezaji wao, hasa ukimzingatia Mgana Bernard Morrison. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alinukuliwa akisema, mashabiki lazima wajue mimi sitamwogopa mchezaji yoyote ambaye hataheshimu sheria zangu na ambaye haiheshimu klabu ya Young Africans. Nabi aliongeza kuwa kuna mchezaji mkubwa kuzidi klabu, huku akitolea mfano Fiston Mayele, licha ya ubora wake amekuwa akiwahi mazoezini na kufuata taratibu zote za klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mbali na Nabi alipoulizwa, afisa habari pia klabu hiyo Ally Kamwe alipata kigugumizi kuzungumza suala la Bernard Morrison, huku akisema kuwa ni suala la kimkataba na kiofisi, kwamba yeye binafsi hawezi kulizungumzia. Nikimnukuu Ally Kamwe anasema, siwezi kuliingilia suala la kimkataba, kuna ishu za kiofisi ambazo zinashughulikiwa, taarifa itatoka ofisi ya mtendaji mkuu, hivyo klabu itatoa statement rasmi. Ni maneno ya Ali Shaban Kamwe akizungumza baada ya kuulizwa na wadau wa soka kuhusiana na ukimya ama kutoonekana Bernard Morrison kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni matatizo ya kifamilia. Morrison yuko nje ya uwanja, amekuwa nje ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa muda, huku akionekana kufanya mambo ya kijamii nyumbani kwao huko Ghana. Swali ama mambo ambayo yanazidi kuweka wasiwasi kunako mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kutoonekana kwa baadhi ya wachezaji hasa Bernard Morrison. Kumbuka Bernard Morrison alijiunga na Young Africans akitokea klabu ya Simba, na moja ya sababu ni kutokana na masuala ya kinidhamu. Sasa je, la Morrison kuwa nje ya uwanja na baki kuwa ni nidhamu au matatizo ya kifamilia? Mimi nimeona nikupe taarifa hii hapo. Uongozi utatolea taarifa rasmi juu ya hatima ya Bernard Morrison kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV.